Mkoani Mbeya tulikuwa na vijiji vitatu tu, lakini tunapoongea sasa tunahudumia vijiji 37. Na pia tulianza na wakulima 433, lakini hivi ninavyosimama mbele yenu tunahudumia wakulima 6957. Lakini pia ukiangalia hata tulichowekeza mwaka 2016 tulipoanza mkoani Mbeya, tulitoa mikopo ya pembejeo yenye thamani ya milioni 255. Lakini msimu huu ulioisha tumewahudumia kwanza wakulima wengi zaidi na tumewekeza zaidi ya bilioni 2 kwenye mikopo ya pembejeo za wakulima katika vijiji vyetu vya mkoa wa Mbeya. Ukikumbuka kauli mbiu yetu ni kuhakikisha tunaijenga Tanzania ambayo kila mkulima anaweza kufanikiwa. Hivyo maduka ni hatua moja katika ile kila kuhakikisha tunawafikia wakulima wengi zaidi. Lakini kati haya ya maduka 24, maduka 9 ndiyo yapo katika mkoa wa Mbeya. Na haya maduka yapo katika wilaya za Mbeya vijijini na katika wilaya ya Chunya pia. Vijiji ambavyo vitakuwa na maduka kwa mkoa wa Mbeya naomba nivitaje. Cha kwanza kabisa ni Imezu ambacho tuko hapa leo. Hongereni wana Imezu. Lakini pia tutakuwa na maduka katika kijiji cha Iwindi, Izumbwe, Mshewe,
Makofi, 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 makofi.
Isangati, Mwashiwawala, Mapinduzi, Msongwe Juu na Chalangwa. Tunawafuata wakulima walipo, tunapeleka pembejeo nyumbani, tunatoa mafunzo ambayo haya ndiyo nyenzo kubwa ya kuleta matokeo. Kwamba mara nyingi sisi tunasema kwamba tunabadilika kutokana na mahitaji ya wakulima, kwa maana ya kwamba wakulima wanachohitaji na sisi tunakifanya.
Mradi huu wa duka ni sahihi katika kutatua changamoto za bei kubwa ya pembejeo, kwa sababu gharama ya usafirishaji kutoka kijijini hadi wilayani na pia kuwezesha upatikanaji wa huduma za ugani na pembejeo kwa ujumla katika ngazi ya kijiji. Pamoja na haya yote, bado tunakabiliana na mfumuko wa bei za mbolea hapa nchini na duniani kwa ujumla. Hili ni tatizo ambalo kama serikali tukishirikiana vizuri na wadau wetu wa kilimo tutaendelea kulitafutia ufumbuzi. Hivyo napenda kuhamasisha wakulima kutumia fursa hii ya kipekee ili kuleta mapinduzi ya kilimo chenye tija katika mkoa wetu na kuonyesha ushirikiano wa hali ya juu na kampuni ya One Acre Fund ili kulisukuma gurudumu la maendeleo na uchumi wetu kwa ujumla.
Niishukuru serikali ya Tanzania, nimshukuru rais wetu, nimshukuru uongozi uliofika mahali hapa. Mimi ni mmoja wa wanufaika na One Acre Fund. Ndugu zangu, awali yote kabla mradi huu haujaanza kutuhudumia hapa, zilitokea habari nyingi nyingi tu kwamba hii ni desi, kwa kuwa watu wamewahi kuumia. Lakini kwa kuwa kuna watu ambao wanamwamini Mungu na kumcha Mungu zaidi, tuliamini serikali, kwa kuwa serikali yetu ni waaminifu, tukaamua kwenda na huyu bwana, kwa kuwa walikuwa wanakwenda hatua kwa hatua, wakimshirikisha mwenyekiti wa kijiji, wakishirikisha kijiji kwa ujumla, na kulingana tunavyomwamini mwenyekiti wa kijiji, na tukajua hii ndio serikali. Serikali haiwezi kujiingiza kwenye upato.